Siku ya tarehe 14 mwezi wa pili ni siku ya wapendanao, siku ya Valentine Day, ambaye ni mimi na wewe ni wapendanao. Siku ya leo ndo siku ya kuonyesha tunavyopendana, siku ya kugaragazana, siku ya kuwa kunguni ndo leo. Yani leo nimejipanga sasa. Leo nataka tugusane na uone mabadiliko kati ya siku nyingine tukigusana na siku ya leo. Mabadiliko hayo utayaona. Zile siku nyingine waga napiga dakika 10, dakika 2, naweza nikachoka nikaondoka, ukanifukuza, ukanitukana na mimi naondoka. Na ninavyokuambia nimetoka kwa Masai, kanielekeza kila kitu jinsi ya kufanya na kupiga dakika 90. Ukisema oh bado naongeza extra time. Ukianza kucheka cheka nasema na mimi bado, leo bado, na kuongeza 90 nyingine. Ukisema mimi bado napiga extra time namaliza. Tunamaliza Valentine yetu kama hivyo. Na kukuhakikishia hilo, mpenzi wangu, Lahazizi, Mahabuba, nimejiwekeza wekeza mimi tangia ile Februari 1. Zimepita siku 14 nimejiweka weka, nimejiweka weka, hatimaye zimefika kilo hizi, kilo 10, jiwe 10, milioni 1. Nikasema hizi milioni 1 ni za kwenda kuenjoy na mpenzi wangu, kula bata. Tena bahati nzuri Mungu si Asmani. Na kuambia nimepita pita katika internet nikakutana na bonge la hoteli lenye hadhi ya nyota 5. Nikasema hii hoteli nikienda na mpenzi wangu pale Tete Mishuzi, tutaenjoy sana na hela zetu zitaisha kwa staili hiyo.
Hivi mama yako katoka hospitali?
Eh?
Mama yako ametoka hospitali?
Bado.
Kwa nini?
Unajua madaktari wa Bongo wanazingua. Madaktari wa Tanzania wanazingua, wanataka tupelekeshane pelekeshane. Mimi nimempeleka bi mkubwa hospitali na unajua matatizo yake. Sasa siku naenda kumchukua pale, wao wananiita weka bocha njoo. Sasa vipi mama yako inahitajika hela ya dawa? Umeona? Nikamwambia mimi bwana hela ya dawa sina. Kwani wewe unajua shilingi ngapi? Kaambia shilingi ngapi? 10,000. Ah, nikamwambia mimi 10,000 sina bwana. Kwa hiyo bi mkubwa bado yupo hospitali.
Weka bocha wewe, hauna 10,000?
Eh, sina.
Unataka kuniambia una shilingi ngapi mfukoni?
Milioni 1.
Sasa milioni 1 ukitoa shilingi 10,000 unapungukiwa nini?
Sasa mimi nitoe 10,000 ya nini katika milioni 1? Mimi mwenyewe nimekwambia nimejiwekeza mimi, mtoto wa watu, sijala. Sijavaa nguo nzuri niseme ninunue nguo nzuri. Nimeiweka hela yangu kwa ajili ya siku muhimu kama ya leo. Leo hii nichomoe 10,000 eti kwa ajili ya mama yangu yupo hospitali, eti nimpe mama 10,000. Inahusu? Haihusu. Kwa mimi bwana, mimi hii hela niliweka kwa ajili yetu sisi, kwa sababu tunapendana sisi. Mimi nakupenda wewe zaidi kuliko hata mama yangu.
Hivi wewe una akili timamu? Eh?
Kwa nini?
Una akili sawa sawa? Hivi nyinyi wanaume mna matatizo gani lakini? Aliyewapa tafsiri ya kwamba siku ya Valentine ni siku kwenda kujaza lodge na guest za mtaani nani? Au aliyewapa akili hiyo mbovu? Eh? Kwa nini mnakuwa hamna akili sawa sawa? Wewe yule ni mama yako mzazi, amekuzaa kabocha, kakuweka tumboni miezi 9, kakuzaa, kakulea mpaka leo umepata akili ya kuweza kuzungumza na mimi. Unasema huwezi kumlipia shilingi 10,000, umeandaa milioni 1 kwenda kulipia lodge. Una akili timamu kweli kabocha? Eh? Kwa nini hivi nyinyi wanaume mnakuwa hampende kukumbuka ni wapi mlikotoka? Kwa nini wanaume mnakuwa hampende kukumbuka familia zenu? Unawaza mambo tu ya kidunia, unawaza mambo ya ajabu ajabu, kutumia pesa ovyo ovyo, unahisi kwamba huo ndio wanaume? Unafikiri nitakufurahia sana, kwamba nitakupenda sana? Upendo wa Valentine hauko hivyo. Mpende kwanza mama yako. Mimi pasipo mama yako nisingekujua, pasipo mama yako wewe usingenijua mimi. Sasa why upendi familia yako? Na ndio mfano wa wanaume hao ambao wametekeza wazazi wao kijijini, wao wako mjini wanakula maisha. Twende na mfano halisi. Baba yako mzazi wewe ni ana hali mbaya, anapolala pabaya. Nyumba nayo lala baba yako mzazi anauliza niue nisiue, eh? Lakini wewe ndo wa kwanza kutanua kuja kunyambia oh nina hela hapa tufanye si vitu gani vitu gani visivyoeleweka. Unafikiri kwamba nitakusikiliza au mambo yako unayozungumza? Hiyo pesa yako kama unataka kujifanya kama kweli wewe una upendo wa dhati, kwa ungechukua hii hela ukaenda vituo vya watoto yatima. Japo naunga kilo 5 tu, wangekushukuru wale na Mungu angeona kabisa kweli wewe siku umeitumia vizuri. Lakini sio kuja kuniambia mimi tukafanye nini. Sasa sikiza nikwambie. Mimi sina maisha ya ngamia kusema nitatembea na extra. Umenielewa? Ninayokupa siku zote ndio hayo hayo ambayo nitakupa na tukiingia huko kwenye hiyo hoteli. Kwa hiyo hamna la ziada. Hamna la ziada, hamna la nyongeza. Una nini jipya ambalo wewe unaweza kusema tukiingia hamna utanionyesha mimi jambo jipya? Kipi? Eh? Eti dakika 90 na extra. Unajisifia kwamba ni sifa nzuri sana. Uwezo huo wenyewe huna. Alafu unajitamba tamba tu hapa na extra. Nimefanya mazoezi. Hilo jiwe unalo wewe, hilo jiwe kama ungetaka jiwe libarikiwe, peleka kwa watoto yatima, mpe babako kijijini, mpe na mama yako.
Na umlipie pale atoke. Mama watu nafikiri kulala na nini hospitali la. Eh? Unakuja hapo unaniambia ambia tu mambo ya ajabu ajabu. Sasa sikiliza nikwambie. Wewe unataka kutoka na mimi? Eh? Unataka kutoka na mimi nakuuliza? Tunatoka hapa mimi na wewe, kutoka mimi na wewe sio shida. Tunatoka hapa mimi na wewe mguu kwa mguu mpaka hospitali.
Ha?
Tunakwenda kupima ukimwi mimi na wewe. Kama unataka kutoka na mimi siku ya Valentine, mguu kwa mguu mpaka hospitali tunaenda kupima ukimwi. Si una hamu ya kutoka?
Mimi hospitali siendi bwana.
Hospitali wewe ni kwa sababu gani? Kwa hiyo kupima ukimwi unaona kwamba ni jambo la ajabu sana. Sasa kupima ndo upendo wenyewe. Mtu mnakaa mnajuana afya kwamba sisi wote wazima, sisi wote wagonjwa. Mwenzangu mgonjwa, mimi mzima. Huo ndo upendo wa dhati, kumjua mwenzio. Lakini sio upendo wa dhati kila siku kuchikuchi tu, kila siku loji, kila siku loji, afu unasema ndo upendo wa dhati. Upendo wa dhati wa namna gani, wa namna hiyo? Kama unataka kweli wewe ili uwe na mimi, kama unanipenda haswa, twende mimi na wewe mguu kwa mguu tukapime ukimwi. Kwanza lete hiyo hela.
Hela? Hela gani?
Si unajiwa una kazi nalo, lete mimi nikuonyeshe shughuli yake. Sasa hivi nanunulia viroba vya unga na mafuta na kila kitu, naenda kugawa kwa wasiojiweza. Wako watu Kariakoo kule Mnazi Mmoja chungu mzima hawana maisha, hawajui watakula nini, hawajui watafanya kitu gani. Na wapelekea hela inagaragazika inaishia hivyo. Juzi juzi tu mume wangu, mpenzi wangu tumetoka kucheza Christmas juzi tu, umetumia kiasi cha pesa chungu mzima kuleweshea marafiki zako, kulipia nini? Leo kama tulivyo, umesahau? Eh? Unataka kuniambia umesahau mara hii? Matokeo yake unaamka asubuhi, nirushie jelo ya vocha. Au sio wewe?
Mimi.
Sasa leo hiyo utakurudisha mchezo ule ule uliofanya. Eh? Kwa nini unakuwa una uchungu na pesa yako? Kwa nini una uchungu na familia yako? Watakiwa siku kama ya leo ndio siku ya kukaa na familia yako, kujadili kitu gani mzee huna, kitu gani mama unahitaji. Sio mimi. Upendo wa dhati, anza kumpenda kwanza mama aliyekuta duniani. Shenzi wewe.
Jesus.